Hadithi ya tano ambayo inaungana na hadithi hii, Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu anasema hivi, lamma nazala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alayya, mtume alipofikia kwangu, mtume alipofikia kwangu, nazala alayya hadha nazilu Magomeni, huyu ni mkazi. Fen nazalta, Mwarabu anaweza kumwambia fen nazalta, umefikia wapi? Anasema umeshukia wapi? Sawa, Kiswahili umeshukia wapi? Lakini umefikia wapi? Sasa anasema lamma nazala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alayya, mtume alipofikia kwangu nyumbani kwake. Aha, anasema raaituhu, nimemuona zaidi ya mara nyingi, yudimu arbaa, anaendelea kusali rakaa nne kabla dhuhuri, kabla ya dhuhuri. Waqala, akasema idha zalat shamsu, jua linapopinduka, futihat abwabu samaa, inafunguliwa milango ya mbingu. Milango hii ni mingapi? Allahu a'lam, naqifu haithu waqafat dalil. Kwa muda ambao sijui milango ni mingapi, nasema Allahu a'lam. Ikipatikana dalili sawa. Mtume anasema idha zalat shams, jua linapopinduka, futihat abwabu samaa, inafunguliwa milango ya mbingu. Fala yughlaqu minha, haufungwi mlango wowote katika milango ya mbingu, babun, mlango wote, hatta yusalla dhuhuru, mpaka iswaliwe dhuhuru. Akamwambia Abu Ayyub, fa ana, mimi mtume wa Mungu, uhibbu an yurfa li fi tilka saa, ninapenda nipelekewe katika saa ile, katika ile saa imefunguliwa milango ya mbingu, khairun, mambo ya khair. Rawahu Tabarani fi Mu'jamihi al-Kabir, hadithi ya 1435, wa fi Mu'jamihi al-Awsat lit-Tabarani aidan hadithi 2694. Hapa tunapata fundisho ndugu zangu kwamba tunachotakiwa sisi tujitahidi wakati wa zawali, wakati wa zawali kule katika salatu duha, katika salatu duha tanisaidia baadaye Sheikh Juma atatoa faida. Kuna hadithi kwamba mtume alipokuwa baada salatu duha alikuwa na uradi anauleta, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tubu alayya innaka anta tawwabur rahim. Kwa hiyo uradi huu unatakiwa uulete baada ya kusali sala ya duha, na ukitaka unaweza ukauleta kwenye sijida. Kwa nini kwenye sijida? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, wa amma fi sujud, ama Waislamu mnapokuwa wakati mpo sijida, mnapokuwa mpo katika sijida, ni swala ya faradhi au ya sunna, fa akthiru fihi dua, ombeni sana kwenye sijida. Faqaminun an yustajab, hapo ni pahala muhimu sana kujibiwa dua kwenye sijida. Kwa hiyo muombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muombe sana Mwenyezi Mungu unayoyataka. Sasa hii sala zawali ni sala ambayo ndugu zangu nadra watu wengi sisi kuisali katika sala za sunna ambazo zimepotea, wachache sana. Lakini katika watu ambao Mungu anawapenda ni wanawake. Wanawake Allah anawapenda. Kwanza wakipita na swala kutokana na dharura zao hawaswali tena na hawana dhambi. Raha si raha, ha? Wewe na mimi unaumwa huumwi, ufanye nini? Swali tu, mwendo kasi, mtindo mmoja. Lakini akina mama swala inampita kwa sababu ya dharura za kisheria. Akimaliza pale anapomalizia ametoharika, anaanza kwa dharura zile za kike. Mwezi wa Ramadhani anakula. Wewe na mimi kabali mpaka hapo, tena ya chuma. Sasa akina mama kwa kukaa sana nyumbani, Kwa kukaa kwao nyumbani, hizi swala sio swala za kuwapita. Naomba akina mama wabadilike, wanaonisikia huko, naomba akina mama wabadilike. Na kule Mikumi wanatusikia, msikiti wa Mikumi pale wanapata darasa kutoka mwenye mkuu. Naomba wanawake badilikeni kiasi tu. Tena tuanze kesho inshallah, tuanze kesho. Lakini rakaa mbili za udhu tuzianze lini? Tuzianze lini? Leo. Hata pale kwa mfano umetoka pale kama muda wa ikama bado sawa, na ukiona kama watu watakuangalia sana, nenda zako juu. Maana ukiswali hapo sema jamaa kaanza, wataanza kuona kaanza. Mwingine anambia Shemoite jamaa yako kaanza hivi. Sasa ukiona kama itakuwa tabu, nenda kabane nje hapo. Maana msikitini bana, subhanallah, unaweza kuwa umekaa unaleta nyiradi, unaleta nyiradi, unaweza ukaanza bana, anakuona una wiki nzima hivi sasa unafululiza subhanallah subhanallah, vipi? Salama, lakini si ninamtaja Allah, namtaja Allah. Waislamu mwenye mkuu, nyewe vijana wa kamera, kama mnaweza mkatufanyia kazi moja. Waislamu mwenye mkuu, msipoleta nyiradi baada ya swala, lawama ni yenu. Angalieni ukutani. Vijana, mnaweza kuwachukulia na kamera hizo? Angalia ukutani, hebu ichukue. Angalieni ukutani pale, zile nyiradi, zile ni nyiradi baada ya swala. Ikata sijui na miaka mingapi sasa. Na mtu akija haraka haraka anaweza akasema kama irizi, msikiti wa mwenye mkuu kuna irizi, kumbe sio irizi. Anaweza akasema kuna Twala Simba na ule msikiti hey. Maimamu wenyewe wa Tanga wale wote wa Tanga, imamu mkuu Tanga, naibu wake Tanga. Ukifanya mchezo unaweza kumsikia kuku anawika tumboni kokoliko. Oh. Kumbe zile nyiradi mnajua maana yake ni nini? Subhanallah. Mtume ametufundisha Waislamu sallallahu alayhi wasallam, tukimaliza kuswali assalamu alaykum, sala za faradhi, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Inatosha kama unajua hiyo. Ukiweza na Ayatul Kursi unaijua, baadaye unasoma subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Mara ngapi hiyo? 99. Kisha unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakayesoma nyiradi hizi kwa hadithi, atakayesoma nyiradi hizi baada ya swala, kwanza anaandikiwa thawabu 10, anafutiwa madhambi 10, ananyanyuliwa daraja 10, na siku ile anakuwa kutwa nzima yupo katika ulinzi wa Allah, wanaletwa viumbe kukufuatilia. Sheitani mwenyewe hakusogelei. Tunajua faida yake, lakini jamani, lakini tatizo, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, mtu tayari kishaanza kucheza na simu, mwingine nakuja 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 nakuja, alafu utamwona huyo. Hivi ndugu zangu, ni kweli ndiyo Mtume ametufundisha namna hii? Hivi hatuna shida? Na mnaziona hizi innahunna mustantaqat. Mtume aliwaambia wanawake, akamwambia innahunna mustantaqat sabbihna waaqidna bil anamil, sabbihna wahmidna waaqidna bil anamil, semeni subhanallah na mseme alhamdulillah. Kwa hizi innahunna hizi zitaongea siku ya Kiyama. Ndugu zangu, hizi zitaongea, zitaongea. Alinichezea drafti hizi, wallahi zitasema. Uamini haya, subiri ufe. Hizi zitasema hivi.
Na ardhi itasema yaumaidhin tuhadithu akhbara bi anna rabbaka awhala. Na nafsi, kila mtu atafufuliwa kaburini. Naona ndugu zetu waliolazwa hapa, mwenye mkuu, hakuna nani anayejua anafia wapi, anazikwa wapi. Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Sawa. Lakini kila mtu kama ilivyo katika sura Qaf, sura ya 50, wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Atafufuliwa kila mtu siku ya Kiyama. Saiq atakuwa na malaika huko nyuma, kuna malaika huko nyuma, unaona, na ushahidi. Ulikaba, uliua, ulidhulumu, yani unafufuliwa. Yani kuna watu watafufuliwa na vichwa vya watu, na watu watafufuliwa na nguo za watu, kuna watu watafufuliwa na koki za msikitini, na koki zitakuwa zinajieleza, msikiti wa Mwenye Mkuu niliiba. Kwa mfano jinsi tumesali tumekutana pale na msikiti wa Manyema, umeona zile bomba? Ni bomba wameweka uongozi wa msikiti, bomba yani maji yako smart vizuri sana, lakini I think within few days utakuta zile bomba, anakuja tu mshikaji anaangalia kulia kushoto, akilala kalala nayo. Sasa hivi mtu kama anaiba msikitini, je, angepewa uhai kaburini, angeiba asingeiba? Yani Mwenyezi Mungu bwana ana uwezo mkubwa, yani na uhakika kuna watu walivyokuwa wezi makonki, yani na uhakika huko huko kaburini peke yake angeweza kupiga, akapiga live namna akamwibia nani maiti mwenzie. Lakini ukiingia kule mwanangu, unakabwa tu, pigwa kabari mbaya sana. Maana kuna kabari nyingine ukipigwa unasema qalu, inakuwa ni kabari nzito sana. Sasa nakuombeni ndugu zangu Waislamu, na kubembelezeni sana, swala hizi zisitupite. Na kuombeni hizi swala zisitupite. Rakaa mbili, kuna hadithi ya mwisho nataka kumalizia. Rakaa mbili za udhu kila unapotawala. Halafu kuna salatu duha, halafu kuna zawali.